Kaunti za Meru na Isiolo wana wasiwasi kufuatia kuonekana kwa wadudu wanaodaiwa kuwa nzige katika kaunti hizo.
Hata hivyo, wataalamu wanasema wadudu hao ni aina fulani tu ya panzi na hivyo wakazi hawafai kuwa na hofu. Haya yanajiri huku nzige wakiendelea kusababisha uharibifu mkubwa katika kaunti za kaskazini mashariki.
Wanasayansi wamesema ni salama kula nzige, wakisema nyama yao ina virutubisho na madini mengi kuliko nyama iliyozoeleka.
Hapa ni katika eneo la Ndumburu, Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru. Ujio wa wadudu hao uliwafanya wakazi hawa kupiga kamsa kwa haraka walipowaona, wakihofia ni nzige wachanga kutoka maeneo ya kaskazini mashariki ya nchi. Hata hivyo, wataalamu wanashikilia kuwa hawa ni aina ya panzi wasio waharibifu, wakisema kuwa nzige waharibifu huwa na rangi ya waridi wakiwa wachanga na rangi ya manjano wakikomaa. Naibu kamishna wa kaunti anayesimamia Igembe Kaskazini, Charles Lagat, amesema serikali iko macho na imeweka mikakati ifaayo kukabiliana na nzige.
Wadudu wenye tumewaona hawafanani na wale ambao tumewaona awali katika vyombo vya habari, matelevisheni, ya kwamba hawa wenye tumewaona hapa ni wachache na wanaonekana wakiwa wachanga, hawajakomaa vile. Na kuna mti mmoja unaitwa Euphorbia kwa kizungu, ndio wamesanyika katika.
Inadaiwa makundi machache ya nzige pia yameonekana katika maeneo ya Merti na Garbatula katika kaunti ya Isiolo. Kamishna wa kaunti ya Isiolo, Herman Shambi, amesema nzige hao waliingia Isiolo kutoka kaunti za Marsabit na Wajir na tayari wamevamia eneo la kilomita 3,000 mraba Isiolo.
Wananchi wetu wanajaribu jaribu kuua tu hivi, lakini namba ni kubwa, idadi ni kubwa hao wadudu. Kukabiliana nao kwa mkono ama kuwachapa chapa ama nini inakuwa ngumu. Lakini hapa hatujarusha tear gas kama wanavyosema wengine, hatujapiga risasi kama wanavyosema wengine, hapana. Tutangojea tu hiyo aerial spray, nafikiri ndio njia mwafaka zaidi ya kuweza kukabiliana na wadudu hawa.
Ilani ya kwanza kuhusu uwezekano wa uvamizi wa nzige nchini Kenya ilitolewa mwezi Februari mwaka uliopita, nzige hao walipotoka Yemen kwa makundi makubwa. Waliingia nchini mwezi uliopita kutoka mataifa ya Somalia na Ethiopia. Tayari wamesababisha uharibifu mkubwa wa mazingira huku serikali ikitumia mbinu tofauti kukabiliana nao. Nzige huzaana kwa haraka kwani kila nzige wa kike ana uwezo wa kutaga mayai 300 kwa wakati mmoja na wana uwezo wa kusafiri kwa kati ya kilomita 100 na 200 kwa siku. Wataalamu wanahofia itakuwa vigumu kuwamaliza humu nchini kwa kuwa wanaingia kutoka Somalia kwa idadi kubwa, kwa kuwa taifa hilo halijaweka mikakati ya kukabiliana nao.
They are a problem because the environmental condition favored them and they had to move to look for food. Now they've eaten what was available in Ethiopia, they've eaten what was available for them in Somalia. Now they are coming to eat what is available for them here. And that's why we are saying no to our maize, no to our vegetation.
Wanashauri hali kama hii inaweza kushughulikiwa kwa kuwahimiza wakazi kuwatumia kama kitoweo na pia kuwaacha waharibu mimea sehemu moja ya nchi na kisha kuwafidia wakazi wa maeneo hayo. Inasemekana nzige waliingia Kenya kwa mara ya kwanza miaka 50 ambapo zaidi ya nzige bilioni 10 waliharibu mimea kwenye eneo la kilomita 1000 mraba. Daniel Mule, NTV.